Naam, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kama vile Baraka1 TV tuwe tunavijadili kwa pamoja na kujaribu kuwaonyesha ndugu zetu baadhi ya vitu. Najua kwamba wengi wanakuwa na kauli zao kulingana na hali yenye iko naendelea nchini kwetu. Kwanza kabla yote niwakaribisheni wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Na pia nitoe shukrani zangu za dhati leo ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 9 2025 ambako tunakwenda kumaliza huu mwezi wa 9 na kukaribisha mwezi wa 10. Yote nguvu yenu na uwepo wenu umetufanya tuweze kuwa na hatua moja ambayo ni ya kipekee. So nawakaribisheni sana. Namuona Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedene Buto toka Shosi, namuona Asokolo Ayeba wakiwa wanasikiza Baraka1 TV pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote. Sasa niliwaambia katika habari zetu za mchana kama hivi, tuko na habari na maelezo. Na katika habari na maelezo niko na majukumu ya kuwa nawakumbusha kwamba tuko tunadili na watu wa aina gani. M23 ni watu wa aina gani? Hebu angalia hapa. Kuna mashambulizi yalifanyika maeneo mbalimbali huko Masisi pamoja na Fizi. Fizi maeneo ya Mikenge ambako FARDC walishambulia kambi za Twirwaneho Red Tabara na wakawakunguta vya kutosha. Lakini kile kitendo kimekuja kusomekana kwamba M23 wanatoa tangazo linalosema kwamba majeshi ya FARDC, Wazalendo na majeshi ya Burundi wako wanasible population ya Banyamulenge, ba refugee Banyamulenge, ndio gisi wao wanasema. Sawa? Nde bango bazoloba ke ba frappe oyo FARDC ezo frappe ba rebelle baza kaka ba civil selo bango. Alors wana nyonso eza narratif na bango. Donc soki biso tosali ba frappe na biso tosiblaka nde ba population selo bango. Mais soki bango bazosala ba frappe na bango basiblaka population te. Boyoka. Donc vous allez comprendre que bandeko na biso banguna wana bautilisaka kaka balangage moko ya ko se victimiser. Donc bango nde toujours ba victime, babetaka bango kaka, bango babundaka te, babetaka te, donc baza kaka ba inapte. Donc wana nyonso ezalaka kaka lokuta na bango. Ezalaka nde façon na bango ya kolelalela kaka tous les jours. Mais mosala oyo biso tosali ba FARDC na ba Wazalendo eza mosala kaka ya malonga, mosala moko ya makasi parce que eza pona intérêt ya mboka na biso. Toyebi très bien que ba M23, ba Twirwaneho, ba Red Tabara, ce sont des rebelles. Na ngomba kuna tozali na ba FNL, kaka toujours ba rebelles ya Burundi, ba Red Tabara, ba Simba, nani mosusu wana, Simba Mpemba, kama ba Simba Mpemba. Donc baza trop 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 trop. Bango nyonso batusi kaka bazobunda po bakwesa gouvernement ya Burundi. Na ba oyo ba Red Tabara, banani, ba Twirwaneho, ba Android, ba M23, ba RDF, ba Ugandais, ba Somalais, ba Eritrée, ba Soudanais, baobunda po bakwesa gouvernement na biso. Sikoyo tusiwe tunasikiliza ile maneno yao wenye wanasemaga paske iko inatuvuruga nguvu. Nitakuwekea huu ujumbe mmoja pasikiliza. Et tu verras combien de fois que nous-mêmes les Congolais tunakuwaga tuko derrière aba batu. Tunabasupportaka vitu yenye hatuelewi, tandis que ewo biko na maobjectif zabo. Huko mtu mmoja alituma ujumbe anasema Uvira busiku tombe, M23 inaingia Uvira sasa hivi Uvira. Sasa nikurudishe nyuma kule ambako nishaga kuambia tena kuhusiana na hili swala. Nishaga kuambia na hili swala. Mkataba ambao Hippolyte Kanambe alikuwa na sinye na Rwanda, ndio maana unaona ile wakati vita ilikuwa inatulia. Sawa? Ilikuwa inatulia, me haiko kwa ajili ya security yetu. Ilikuwa inatulia, me nchi ilikuwa iko inaenda kwa sababu asilimia kubwa ya Barwande Balijikuta biko mu ma institution zetu, biko mu armée, biko mu la police, biko mu DGM, biko mu renseignement, biko ku présidence, biko ku parlement, biko ku Sénat, fasi zote walikuwa wanatawala. Et surtout ngambo yetu ya Est. Nishaga kuambia, nishaga waambia bakongole, mais tutaendelea kuwa tunakumbushana. Mu 2009 accord yenye ilikuwaga signé na ya ba Laurent Nkunda ya CNDP, sawa, avec administration ya Hippolyte Kanambe na ndugu yake Paul Kagame. Ngoja nirudilie tu. Gouvernement central inakubali kutoa 43% ya poste za commandement militaire ku Nord Kivu na 39 ku Sud Kivu kubatusi peke yake. Tuwaambie mara ngapi, nitakuwa nawakumbusha haya maneno mara ngapi, lakini sitachoka, nitakuwa nawakumbusha tu, kwa sababu hizo mara kwanza na nishaga iongea, lakini nawakumbusha ili mjue kwamba tuko tunadili na wanani. Unasikia hapa nyuma mtu alisema ki Uvira iko tombe, iko mikono ya M23 depuis usiku. Oh, vitu gani, vitu gani wanasema. Na wewe mwenye uko nje unasikia hivyo, roho inapasuka pu. Elisha pressure isha mpanda, iko Nairobi, pressure inalia. Mzee wangu Jacques Baguma yuko Uganda na wengine na wengine, pressure zinawapanda. Wakina Lisie yuko USA, Rafael yuko USA, pressure inapanda. Unaona, wakisikia tu Uvira kidogo pressure inapanda. Ndugu yangu malipo ni hivyo. Hii yote ni nini? Sie peke tu tunaingia mvitu vyenye hatujui. Hebu angalia hapa, 43% ya poste za commandement za basoda ziko ku Banyarwanda, ku Nord Kivu, Goma na kuendelea. 39 ziko wapi? Ziko mu Sud Kivu, ku Banyarwanda. Sasa weye Muhutu, weye Mkongole, uko na kitu gani? Uko marionette, unakanyagiwa tu, hauna pa kwenda. Tunaingia gouvernement ya Hippolyte Kanambe ilikubali kutengeneza jeshi la polisi la mipakani ambalo lipo kwa ajili ya kulinda Rwanda contrôlé na M23 ya CNDP ya kina Laurent Nkunda. Unasikia pale mikoa ya mashariki hapo nazungumzia Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Haut-Uele, Manyema na Tanganyika, sawa, zinakuwa ni mikoa ambazo ziko zinajiendesha zenyewe na uchumi wake, taksi zake zinakuwa ziko zinakusanya ezo zenyewe, sawa, na hizi zinakuwa haziendi kwa gouvernement central, ila zinakuwa ziko zinajikoncentre ezo zenyewe zinaenda Rwanda kwa ajili ya kazi za ulinzi na usalama. Unaona, serikali ya Kabila ilisaini ikaitika kwamba ba M23 ba Rwanda bakuwe na uwezo wa kunommer ba administrateur ba territoire na ba joueur babo, ba maire de la ville, ba bourgmestre babo, ba directeur ba masuala ya ulinzi wa fedha, I mean kwamba régie financière pamoja na ba chef ya division finance, budget, plan, aménagement territorial na économie, bakuwe nommé na banani? Na Banyarwanda. Ngambo ya wapi? Ngambo ya huku kwetu Rwanda, mouvement ya M23 wakuwe na uwezo wa kulinda mipaka ya mashariki ya Kongo wao wenyewe bila kuwa na kuangaliwa na Kinshasa. Est-ce que vous trouvez ça normal? Nchi yenye ilikuwa iko mwili ya hivi, ma mikataba ya hivi yenye Hippolyte Kanambe anasinye yeye na gouvernement ya Rwanda. Est-ce que hii ni kwa intérêt ya nchi? Unasikia? Sasa hii yote hapa hivi ni vya mrefu, ngoja nishie hapa nisende sana. Ni vya mrefu. Sasa ndio hii yenye nilikuwa nataka kwamba nikwambie, nikukazie. Ukisoma hii yote, ukiangalia hii yote mikataba yenye ilikuwa iko nasainiwa, donc yote ilikuwa ni kuipa Rwanda kichwa. Yaani ilikuwa tunafanyika ni kwa ajili ya Rwanda, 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 Batusi, Batusi. Sasa sie tutaenda wapi? Ushaona wapi kabila ndogo ndio itawale kabila kubwa? Basi ingelikuwa ni hivyo kama hawakuwagi maelection.
Nilikuwa nasema maelection tunachagua tu kabila ya kidogo ndio tunaipatia presidency juu hebu ndio wadogo. Tu vois? Wanasemaka sauti ya walio wengi ndio yenye kushinda. Lakini sisi ambao tuko wengi tuko tunataka kukandamizwa kwa ajili tu ya maslahi ya wachache. Sasa ndio hapa tuko tunakazia kwamba hakuna intérêt yoyote yenye Mnyarwanda iko nafanya sasa hivi Mkongo kwa faida yako weye ndugu yangu Muhutu. Hakuna. Usijidanganye na wasikudanganye. Hauna faida yoyote mu M23. M23 iko créé na Batusi, ni abatusi na biko na malengo yabo ebo ni ya kuannexe inchi kipande ya inchi baitie Rwanda, baibe maminerais za Kongo bazipeleke Rwanda, bajinufaishe wao kama wao. Tofauti na hapo hakuna kingine. Sasa huko naenda kujiunga kule kwa M23 utakuwa mbuzi sa mbuzi zingine. Eske mnakumbuka wakati wa ukoloni, wale wazungu kisi walikuwa wanatumikisha weusi kuwasulubisha weusi wenzao? Walikuwa wanafanya wakiwa kule ndani. Sasa walikuwa wanapanga mipango, weusi ndo wako wanaikaliwa, wao ndo viti wanaikaliwa, kisha pale wanaambiwa panguseni hivi vitu, kisha pale wanapewa viboko, naenda muwachape wale viboko. Wao wanaenda kule wanawachapa, wanachapa, wakirudia mzungu anakula, akimaliza kula ile makombo anampa, anamwangusha chini, anaambia lambula na kinywa, usitumie mikono, kula na kinywa. Anainamishwa hivyo, anakula. Baada ya hapo anafanyiwa tu mambo yote ya ajabu ajabu. Akitoka hapo akirudia huku kwenu anakuwa ni machungu. Sio kwamba ni machungu kwamba anawachukia, hapana. Iko na kia lipiza kisasi gisi yeye iko anafanyiwa kule. Donc anajikuta kutoka binamshinda, kusonga binamshinda, kudemzuri binamshinda. Anakuwa sa mbuzi mbuzi zingine. Ndio yenye biko nenda. Donc hamtakuwa na faida yoyote mu M23 zaidi ya mateso. Ona Corneille Nangaa gisi anaishi. Nangaa mwenyewe pale iko na mateso, kichwa kinaumia, lakini hajui anzie wapi, atabitoka haye. Ashavua nguo, ni lazima akoge tu. Anateseka Nangaa pale. Sasa vita yetu tu tunapigana Mkongo haiko contre communauté ya ba réfugiés rwandais, hapana. We are not fighting against Rwandan refugees, those who are calling themselves by the Banyamulenge. We are not fighting against them, and we are not against them. They are our friends. They are human beings like us. What we are trying to do to defend here, we are defending our land, our territories, our country. We are defending our families, and we are defending that small thing which we have. That's what we are defending. But saying that our national army is killing Banyamulenge, is doing what, that's not true. It's not true. Those people are terrorists. Twirwaneho, they are not civilian. They are not civilian. They are terrorists. They are working with M23. Among them, kuko Somalian people. They are collaborating with ADF NALU. They are collaborating with IS. They are collaborating with Al Qaeda. All of them, they are terrorists. They are losing peace in the east of DRC. That's why we see every Congolese is against. So we cannot tolerate. But those people are saying, oh, FARDC, Wazalendo, they are killing civilian people. They are not killing civilian people. They are fighting against terrorists. Ni hilo tu. Kwa hiyo hakuna hapa kusema kwamba wakipigwa wanaanza kulilia, oh, wako wanafanywa hivi. No, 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 hakuna. Jeshi linapambana kwa ajili ya kutetea taifa, kwa ajili ya ulinzi wa raia wote. Congolese Army inachunga raia wa rika zote, uwe mgeni uwe nani, uko protégé na Armée Nationale Congolaise ambayo ni FARDC pamoja na ba reserviste ambao ni wazalendo na bakolabo wetu ambao ni FDNB, Force ya Defense ya jeshi la Burundi. Hilo tu.
Kwa hiyo tuweke hiki mwakili na tujue jinsi ya kutetea taifa letu. Haya ndio ambayo nilikuwa niko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane majira ya saa 12 jioni. Chao chao.